Wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar, karibu katika kipindi cha Zungumza na Mardhiya. Katika kipindi hiki tunazungumzia tiba sahihi, tiba za kisheria, tiba za kisunna. Wa kuongozea kipindi si mwingine ila ni mimi ndugu yenu katika iman, Saleh al-Barawi, kijana wa tamaman. Siko peke yangu, bali naye gwiji nguli mwamba profesa, lakini kwa sasa tumeongeza Alhaj Sheikh Salum Mardhiya, kijana ambaye alianza harakati toka akiwa na umri wa miaka 6, ni uweledi wa hali ya juu. Nimpe fursa ya kusalimia. Karibu sana Sheikh Alhaj.
Barakallahu fik.
Tayyib.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi dhi fadli wal ihsan wal karami wal imtinan alladhi yaqbal yasira wa yu'dhi kathira wa huwa ala kulli shay'in qadir wa bikulli shay'in basir.
Tayyib.
Nahmaduhu subhanahu bima huwa lahu alhamdi wa uthni alayhi wa astaghfiruhu min jami'i dhunubi wa atubu ilayhi wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi.
Amin ya Rabb.
Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa shafi'ina wa muallimana wa maulana Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam المبعوث إلى الأحمر والأسود، هو سيد الخلائق والبشر، وهو سيد الجن والإنس، وهو سيد العرب والعجب، هو سيدنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. فيا أمة الإسلام وحراس العقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Napokea kijiti kwa niaba ya mtazamaji kwa kusema wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah Alhaj, tunashukuru sana. Kabla mara baada ya kurudi hija, ndiyo kipindi chetu hiki cha kwanza.
Naam.
Karibu sana Sheikh Alhaj. Naam.
Kwanza mimi namshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala
Tayyib.
kwa kutujalia leo kuwa pamoja na wana Zinjibar TV.
Ndio. Naam.
Manake hawa watazamaji ndio wenye hii Zinjibar TV.
Ndio. Mashaallah. Tayyib.
Na nashukuru wanaipenda Zinjibar TV kwa sababu ya mambo mbalimbali mazuri ambayo yanafanyika kupitia watu wa Zinjibar TV.
Tayyib. Tayyib. Naam.
Walillahi alhamdu, baada ya kutoka haji leo ni mara ya kwanza katika kipindi chetu hichi. Hichi mimi nakiita ni kikao.
Tayyib.
Ni kikao maalum ambacho ndani yake famajtamaa qauman, wanakusanyika watu kumtaja Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Tayyib. Allahumma salli wa sallim ala.
Na katika vikao vya kheri kuliko vyote ulimwenguni ni kikao ambacho anatajwa Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Allahumma salli wa sallim.
Hakuna kikao bora ambacho Mwenyezi Mungu anakiridhia na kukipenda kuliko kikao kama hichi.
Ndio. Naam. Allah akbar. Naam, kadhim.
Kwa hiyo wewe ulo join kwenye TV yako, kwenye simu yako, unaangalia Zinjibar TV na unaangalia kikao hichi, maana wewe ndio mwana familia na umo katika kikao hichi.
Ndio. Tayyib. Naam. Tayyib. Sahih.
Unafahamu?
Hakika naam.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema liqa'ul muslimuna idun, kikao chochote wanachokaa Waislamu basi ni idi, ni furaha, ni sikukuu, kwa sababu kwenye kikao hicho anapatikana kujulikana vizuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atatajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim ala. Tayyib. Naam. Tayyib, inamaanisha nini? Ndio. Nini maana? Ndio. Tayyib. Allahumma salli wa sallim ala.
Wataamrishana yaliyokuwa mema, watakatazana yaliyokuwa mabaya, na wataambizana ukweli katika mambo ya kumpeleka mtu kwa Mwenyezi Mungu haraka.
Ndio.
Kwa hiyo lazima hicho kikao kiwe bora.
Hakika kabisa.
Ndio maana Mtume akasema liqaul muslimuna idu, kikao wanachokaa Waislamu ni furaha.
Naam. Allahumma salli wa sallim. Tayyib. Ndio. Tayyib.
Tofauti na wale ambao Waislamu wanakaa katika vikao alafu wanagombana, hicho kinakuwa kina sheitani ndani yake, hayuko Mungu na mtume wake.
Subhanallah. Tayyib, naam.
Au kupigana katika misikiti, au kugombania nafasi tu katika uongozi, au kuwatia wenzako majini kwa sababu unafikiria kwamba watakuondosha kwenye nafasi yako, Au kutokuwathamini wafanyakazi wenzako ambao mnafanya kazi moja ukawaona hawana maana, wewe peke yako ndio uko sawa.
Hakika. Allahu akbar. Tayyib. Ndio.
Huo ni ushetani.
Tayyib. Subhanallah.
Huo ni ushetani. Si kikao ambacho Mwenyezi Mungu anakiridhia.
Allahu akbar. Ndio.
Kikao Allah anachokiridhia ni kile liqaul muslimuna idun, kikao anachokaa Waislamu ni idi, ni furaha.
Naam. Tayyib, naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambia maswahaba, mkikuta matunda ya peponi yanachumwa, basi na nyinyi yachumeni.
Allahumma salli sallim alayhi wasallam. Ndio.
Masahaba akasema tutayapata wapi ya Rasulullah na tuko duniani?
Naam.
Akawaambia mkikuta pahala anatajwa Allah na mtume wake, basi kaeni msikilize.
Naam. Masha.
Ile kusikiliza tu ndio unayachuma yale matunda ya peponi. Na wewe mtazamaji wa Zinjibar TV popote ulipo ulimwenguni, umekaa sasa hivi unaangalia kipindi cha Zungumza na Mardhiyyah, tunazungumza mimi na wewe pamoja na Watamaman, basi wewe upo katika kuchuma matunda ya peponi.
Masha. Ndio. Tayyib. Ndio kabisa. Ya. Tayyib, ahsante. Matunda ya peponi. Sheikh, kabla ya kwenda haji nakumbuka kwamba ile karibu sana kahawa.
Asante, barakallahu fik.
Kabla ya kwenda haji tulizungumza kuhusiana na hawa mahasidi, wanga na wachawi. Tukasema kwamba hii safari yako ya kwenda hija hawa ndio wamesalimika, lakini ukanambia a na uliporudi umeniahidi. Vipi katika hili sasa?
Hatutaki kwenda huko kwanza moja kwa moja, lakini safari ya hija ni safari ya ibada ambayo kila Muislamu anatakiwa aende.
Ndio, naam. Naam, tayyib.
Kwa hiyo si safari ya Mardhiyyah peke yake wala Watamaman peke yake wala hii ni safari ya ibada kila mtu, hainasibihiani chochote baina ya safari ya hija na kile kipaji alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala cha kutibu na kuangamiza majini na wachawi.
Ndio, tayyib. Ndio. Ndio.
Haina nasabu yoyote, isipokuwa unapokwenda hija, kwa sababu ni sehemu ya ibada na ukafanya ibada inavyotakikana, Mungu anakuzidisha karamati na pawa.
Tayyib, naam. Tayyib. Naam. Ndio.
Sasa ile pawa ikizidi, ndio maana nikasema wataangamia zaidi, kwa sababu najua ninachoenda kukifanya.
Tayyib.
Mimi sijaenda kule kufanya biashara wala sijaenda kule kwa lolote.
Tayyib. Ndio.
Nimeacha hapa kitanda changu, nimeacha mke wangu, wake zangu, nimeacha kila kitu changu.
Hakika. Naam.
Mimi nimekwenda kule kumfuata Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim.
Na naamini nilikuwa toka kabla sijaondoka kwamba nikifika kule nitajinoa barabara, ili nikifika Zanzibar sasa wale ninaowatibu wanaochelewa kidogo kufanikiwa waweze kufanikiwa haraka, na naamini Mungu atawafanikisha haraka, kwa sababu dua ni zake Allah, sio zangu mie.
Ndio. Naam. Ndio. Naam. Ndio. Amin ya rabbal alamin. Hakika.
Umeelewa eh?
Tayyib, naam.
Na Mwenyezi Mungu anasema ukiniomba nitakupa. Na sisi dua zetu ni Qur'ani.
Hakika, naam. Naam.
Dua zetu tunazisoma tunaisoma Qur'ani.
Ndio. Tayyib, naam. Ni Qur'ani.
Hakuna kuwekwa pale tekero wala kuwekwa pale sijui mwingajini na pale sijui kupigwa makofi na umundi.
Naam. Ndio.
Hapa hatufanyi mambo hayo sisi.
Naam. Tayyib.
Sisi dua zetu ni Qur'ani al-Karim bas, hakuna ushirikina.
Mashaallah, tayyib. Hakika kabisa, naam.
Mnaelewa vizuri eh?
Naam.
Kama watu wanavyosema.
Ndio.
Na kazi ya dawa, kazi ya tiba ni kazi ngumu sana.
Ndio. Naam, hakika.
Kazi hii ukiifanya kilillahi, kuna mijitu itakupiga vita tu bure bure.
Naam.
Tena mijitu ipo ndani ya Uislamu, lakini itakupiga vita na itazungumza maneno ya ajabu ili kuidogosha ile kazi, kwamba wao ndio wako katika kazi nzuri zaidi, wewe huna kazi nzuri ya kufanya.
Subhanallah. Allahu akbar. Ndio, tayyib. Hakika. Naam, hakika.
Lakini yote haya ni mitihani ambayo lazima upitie ili kazi hii Mwenyezi Mungu aikubali. Kwa hiyo kazi hii ni kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kazi ambayo Mwenyezi Mungu ametupa tufanye, tusaidiane.
Naam, tayyib. Hakika. Ndio, tayyib.
Ushanifahamu? Wataawanu anil birri wattaqwa, saidianeni katika mambo mazuri na ucha Mungu.
Naam. Naam.
Sisi tukimtibu mtu akapata kufanya ibada yake vizuri, tumemsaidia katika ucha Mungu wake.
Naam, hakika. Hakika kabisa.
Tukamtibu mtu mwenye matatizo aliyerogwa kazini, mambo hayaendi sawa, yakaenda vizuri, akapata riziki yake vizuri, basi atapata kuwa salama yake na watoto wake watakuwa salama, na atafanya ibada zake salama, na maisha yake yatakwenda salama.
Tayyib. Aywa. Naam. Naam. Tayyib.
Tumemsaidia katika wema.
Hakika kabisa.
Wala taawanu anil ithmi wal udwan, msisaidiane katika ubaya na uadui.
Tayyib. Hakika.
Unamkuta mtu anamsapoti mtu anayefanya uadui kwa watu wengine.
Subhanallah, Ndio.
Utamkuta mtu anasapoti mtu anayetengeneza uadui.
Kwa mtu mwingine.
Uislamu si dini ya kutengeneza uadui.
Tena hapo kwamba ndio.
Uislamu si dini ya kutengeneza uadui.
Tayyib, nini maana?
Uislamu ulipokuwa unasimamishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba, walikuwa wakichokozwa sana, walikuwa wakipigwa, walikuwa wakiingiliwa katika majumba yao, walikuwa wakifanyiwa mambo madhila mengi mengi tu.
Allahumma salli wa sallim. Ndio. Kweli. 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 Kweli, naam.
Hawakufanya uadui.
Tayyib.
Hawakufanya uadui.
Uadui.
Watu watazame sira ya Mtume, sio tu nafasi vilemba vikubwa lakini hamna lolote, lazima utizame.
Allahumma salli wa sallim. Naam, hakika.
Umeelewa vizuri eh?
Tayyib.
Aiwa, Uislamu sio dini ya kutengeneza uadui na watu.
Naam. Hakika.
Mtume hakutengeneza. Mtume angetengeneza uadui asingempata mtu.
Allahumma salli wa sallim. Hakika kabisa. Tayyib.
Sasa kuna watu wanaona kama wao zaidi ya mitume.
Kazi yao kuutengenezea Uislamu uadui. Hizo ni roho mbaya na chuki na hasad, na zinapelekea katika ushirikina na uchawi.
Subhanallah. Allahu akbar.
Ukiliona jitu linaleta chuki chuki kwenye Uislamu, janga hilo.
Naam. Ala.
Mwanga kabisa huyo.
Allahu akbar.
Umenifahamu vizuri eh? Uislamu ni dini ya amani, ni dini ya umoja.
Ndio, tayib. Ndio.
Aya ngapi? Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu.
Tayib, kweli.
Umeelewa vizuri eh?
Kweli.
Sasa mtu anayetengeneza uadui hana Uislamu, ameingia katika ule Uislamu labda kwa maslaha yake binafsi, sio maslaha ya dini.
Naam. Allahu akbar kabisa.
Mwenye maslaha na dini hawezi kutengeneza uadui akatengeneza jopo la maadui kila siku yanagombana na watu.
Ndio. Ni kweli. Subhanallah. Tayib, hakika.
Walikuwa kichokozwa maswahaba, kwa kichokozwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka ilipoteremka aya udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir.
Ndio. Subhanallah. Naam.
Madhala wanakupigeni wanakuueni, na nyinyi mmeruhusiwa sasa kupigana nao, na Mwenyezi Mungu ni muweza kusaidia. Hawezekani ukamchokoze mtu ambaye hajakuchokoza, hata awe si Muislamu.
Ni kweli kabisa. Naam.
Hutakiwi kumpiga, hutakiwi kumkorofisha, hutakiwi kumtengenezea majanga na vitu vingine, ana haki zake.
Tayib. Majanga ndio. Naam, tayib.
Unaelewa? Mpaka wakuchokozoni katika wakichokoza hapo mmeruhusiwa.
Ndio imetoka ruksa.
Ndio. Naam, Saidna Hamza alimwendea Mtume msikitini, akamwambia Rasulullah, nuqatiluhum, tupigane, tunauliwa, tunapigwa, tunadhalilishwa.
Tayib. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mtume akasema Mungu hajateremsha aya ya kupigana, tulia.
Ndio. Naam.
Ndio ikateremka aya hii, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu, madhali wanakudhulumuni.
Naam.
Mtu hajakudhulumu, hashughuliki na maisha yako, yeye anatizama maisha yake na watoto wake, anatizama dini yake, anatizama Uislamu wake.
Naam. Ni kweli. Hakika. Naam. Ndio.
Unakwenda unampiga vita, unamdhalilisha, unatengeneza mazingira, na wengine wanakusaidia katika kumdhalilisha mtu.
Ndio. Hakika kabisa.
Sasa wale wanaosaidia kumdhalilisha mtu kwa mtu anayedhalilisha watu, na wao wako pamoja naye, na siku ya Kiyama watafufuliwa naye, kwa sababu kumdhalilisha mtu na kwenda motoni.
Naam. Ndio. Subhanallah.
Kwa hiyo ataenda naye motoni. Man tashabbaha biqaumi fahuwa minhum, atakayejishabihisha na watu fulani atakuwa nao yaumul qiyama.
Subhanallah. Naam. Kumbe ndo malipo yake haya.
Naam, utakuta baadhi ya watu wanamtafuta mtu wa shari tu hivi azungumze jambo ambalo halina mantiki yoyote la kuchonganisha Uislamu na kuwadogosha watu wengine bila ya sababu za msingi, mambo ya kutunga tu katika kichwa chake kwa sababu tu ya chuki zake dhidi ya watu.
Subhanallah. Naam. Ndio. Ni kweli kabisa. Naam. Ndio. Naam. Subhanallah. Ndio.
Alafu kuna baadhi ya watu vyombo vya habari kabisa vinamsapoti na vinatoa na vinatengeneza comments mbalimbali kusapoti ujinga.
Allahu akbar. Ndio. Subhanallah. Naam.
Wote wachawi hao, wote wachawi, wote hawa ulaika kal an'am, hawa kama wanyama hawa, bal hum adhall, bali afadhali wanyama kuliko hawa, kwa sababu mnyama atageuzwa mchanga tu yaumul qiyama, na yeye huyu binadamu anayefanya chuki na hasad dhidi ya watu atasema siku ya kiyama, ah, ya laitani kuntu turaba, la mimi ningelikuwa mchanga leo.
Hawa wote hawa. Subhanallah, maneno mazito. Ndio. Subhanallah. Allah.
Haiwezekani kwenda kuchomwa. Mwenyezi Mungu atulinde, atujalie tupendane, tuwe kitu kimoja.
Amin. Amin.
Tiba zetu tunazozifanya ni tiba za Qur'an, na Qur'ani ima utatumia Qur'ani na utatumia dawa za mitishamba.
Ndio. Naam, masha. Ndio.
Dawa zile za mitishamba unazotumia kwa mantiki yetu sisi hapa Zanzibar, lazima uende kwenye usajili wa Wizara ya Afya, umeelewa eh?
Ndio. Naam. Ndio. Naam.
Katika kitengo maalum cha tiba asili.
Ndio. Mrajisi.
Ukifika pale unasajiliwa, na ukishakusajiliwa pale umepita, unafanya kazi hii ya kuwasaidia watu kwa kutumia miti shamba, kwa sababu dawa zetu sisi ziko katika miti.
Ndio. Hakika. Kamiti shamba, naam. Tayib kabisa.
Unafahamu eh? Usimdogoshe mtu anayetumia miti ukasema, maana kuna hoja nyingine nasema, oh, utakuta watu wa ruqya wamekaa pahala wanasomea wanawake za watu ruqya.
Kweli. Naam, ipo hiyo. Na. Ni kweli, naam.
Wewe unampeleka mkeo kwa John hospitali akafanyiwa operation kabisa.
Subhanallah.
Naam, anafanyiwa ultrasound na Moses, anafanyiwa kila kitu, na wewe unaambiwa kaa nje kule, mkeo anashughulikiwa huko.
Ni kweli Sheikh. Ni kweli, subhanallah. Subhanallah.
Haujawahi hata siku moja kuleta comment juu ya hili, lakini kwa sababu tu kuna shekhe anamsomea mke wako ruqya, wewe si ndio umempeleka pale?
Ni kweli. Naam. Ndio.
Ukimwona mwanamke anakwenda mahala kusomewa ruqya, kapelekwa na mumewe au kapelekwa na wazee wake au kapelekwa na ndugu zake, haijakatazwa kumsomea ruqya.
Naam. Ndio. Dah. Ni kweli kabisa.
Wewe unamsomea ruqya kwa lengo la kumtibu. Kama kuna watu ambao wanayafanya haya kwa maslaha yao au kwa jambo jingine lolote, watajua wao na Mungu wao na atawaadhibu Mwenyezi Mungu.
Naam. Tayyib.
Lakini ikiwa mtu analifanya hili kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, halafu wewe ukamdogosha, una jukumu kubwa, utakuwa umeidogosha Qur'an.
Sadaqta. Naam. Naam. Allahu akbar. Ni kweli. Tayyib.
Na Mungu anasema ndani ya Qur'an, innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda, Min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitab ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda, hakika ya wale ambao wenye kuzuia kile ambacho amekiteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tayyib. Subhanallah. Allah akbar. Ndio. Naam. Subhanahu wa ta'ala.
Mungu kateremsha Qur'ani, wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa shifaa, kuna ponyo ndani yake. Kuna mtu anatumia Qur'ani kama ponyo kuwaponyesha watu, wewe ukatumia nguvu kumzuia yule asitumie Qur'ani kutibu watu.
Ndio. Naam.
Unaizuia Qur'ani, hujamzuia mtu, hujamzuia Mardhia.
Ndio, hakika kabisa.
Ma anzalna minal bayyinati wal huda, wakati unajua kabisa huyu Mungu kampa kipaji, kampa karama, watu watapata uongofu, watapata kila kitu, kufahamu nguvu ya Qur'ani.
Tayib. Naam. Ndio.
Wanasilimu watu kwa sababu tu wametibiwa. Wanakuja Wakristo hapa, wanakuja watu wasiokuwa na dini hapa, wanakuja watu mbalimbali, unawatibu, wanafanikiwa, wanaingia katika Uislamu.
Ni kweli. Naam. Kweli. Naam.
Wewe unazuia kwa maslaha yako.
Ndio. Naam. Tayib.
Tuna chuki na hasadi zako zilizokujaa mpaka katika kichwa, zimekupita umri chuki hizo, unazuia tu.
Tayib. Naam.
Mungu anasema ulaika yal'anuhumullah, huyu mwenye kuzuia amelaaniwa na Mungu. Wa yal'anuhumul la'inun, na analaaniwa na kila kitu, mpaka nguo ulizovaa zinakulani.
Subhanallah. Naam. Tayib, asante.
Sasa tunazungumza kwamba tiba tunayoifanya tunatumia Qur'ani, tunatumia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Allahumma salli sallim alayhi.
Qur'ani yote ni shifa, yote.
Hakika.
Hata akija mtu hapa mimi akiniambia nina matatizo 1 2 3, kwambia kaa kitako, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kama ameshakusomea dua nenda basi tayari hiyo ni dua.
Hakika. Naam. Naam. Hakika. Tayib.
Na Mungu anaweza kumfanikisha kutokana na hiyo, kutokana na yakini uliyosoma ile.
Naam.
Sizuie mtu akafanya dua. Naam.
Asante sana kwa hakika, usizuie mtu akafanya dua, ni mada kabambe na moto moto. Na nimependa shekhe kwamba kule anapelekwa alafu anaambiwa weka nje umsubiri, na yuko tayari kuridhia kwa hili, lakini Qur'ani anazuia. Twende mapumziko, alafu tukirudi tutaendelea mtazamaji inshallah. Taban tumerudi tena kwa hakika kuweza kuendelea na kipindi chetu kabambe na moto moto, na ieleweke tu ya kwamba gwiji nguli mwamba Profesa Sheikh Salim Mardhia Al-Haj, shuhuda ni kwamba tuko pamoja katika harakati hizi ndani ya nchi, lakini hali kadhalika vile vile nje ya nchi. Katika harakati hizi za tiba tumeona anawasaidia watu wa aina mbalimbali katika masala haya ya kitiba, na hata hao wengine ambao wanaozungumzia habari hizi basi wametibiwa na yeye Sheikh Salum Mardhia Al-Haj. Kwa hakika tunastafid na tunafaidika kutokana na yale ambayo anayotupa. Na Sheikh, tukiwa tunaendelea na hii tiba sahihi. Naam Sheikh.
Naam.
Tayyib.
Uislamu umetoa nafasi mbalimbali.
Ndio. Naam.
Kuna madaktari, kuna walimu wa madrasa,
Ndio. Naam. Ndio.
kuna mainjinia ndani ya Uislamu, mnaelewa vizuri eh?
Hakika. Naam.
Kuna watu tofauti, section tofauti tofauti.
Ndio.
Sasa kaa katika section yako, usiwe mtu wa kuvamia vamia vitu uliokuwa huvijui,
Tayyib. Naam. Ndio.
utaanguka tu, utaumia.
Allahu akbar. Naam.
Ushanifahamu eh?
Tayyib.
Kila kitu unakitaka wewe
Ndio.
itakuwa mtihani.
Hakika. Subhan.
Umeelewa vizuri eh?
Naam.
Usimuone mtu anafanya jambo unatamani wewe uwe juu yake, uwe kama yeye. Hiyo hasad Sheikh.
Ndio. Hakika.
Sheikh, hiyo hasad.
Subhanallah. Allah.
Kwa nini huyu anasoma nashidi vizuri? Mimi sijui kusoma nashidi. Mardhia tena nikaingia kwenye nashidi.
Ni kweli.
Oh, hasad itakuwa hiyo.
Kweli. Tayyib.
Unafahamu eh? Na siku zote fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
Naam.
Wewe hulijui jambo la tiba, tuulize sisi tunaotibu.
Ni sahihi.
Hufahamu mafhumu ya tiba, unaiona juu juu tu. Na ndio maana unazungumza maneno porojo yasiyokuwa na kichwa wala miguu, kwa sababu hufahamu tiba ni nini.
Tayyib. Naam.
Baba, ukitaka kuifahamu tiba tuulize sisi ambao toka nina umri wa miaka 6 mpaka leo nina miaka 45 nafanya kazi ya tiba.
Naam. Kweli.
Miaka mingapi? 39 mimi natibu.
Ni kweli.
Tayyib.
Kwa hiyo kitu ninakifahamu in and out, na ninafahamu na nimekumbana na mengi, na shahidi ndugu yangu hapa na wengine wengi, na hao wengine wanaotupiga vita tulikuwa nao na tumewasaidia moja au nyingine, hatutaki kubatilisha.
Naam. Hakika kabisa ni kweli. Naam. Ni kweli.
La tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msizibatilishe sadaka zenu kwa maneno na masimango.
Hakika. Naam.
Lakini siku zote anayekupiga vita inawezekana ulimsaidia sana, alafu ukakata msaada baada ya kuona roho yake chafu, sasa anaamua kukupiga vita. Mwanzo alikuwa mtu wako.
Naam.
Mara nyingi inakuwa hivi.
Kweli hakika la.
Ukiona watu wote, hata mataifa haya yanayopigana vita haya, mwanzo hizi nchi zilikuwa zinashirikiana, nchi fulani na nchi fulani zilikuwa ziko hivi pamoja, lakini hii nchi moja ikaona mafanikio ya nchi nyingine makubwa, ikaanza kuumia, mwisho anapigana vita.
Naam. Ndio. Naam. Naam. Tayyib.
Na yeye huyu mbaya huyu ambaye ana chuki na mafanikio ya mwenzake ndio mpigaji vita wa mwenzake.
Ndio.
Pengine mwenzake hata hana habari na vita vile.
Ala. Nilikuwa silijui Sheikh. Tayyib.
Hakadha hata wewe rafiki zako, unaweza kama ulikuwa na rafiki yako Bennett hivi kama Musa na Harun, lakini hujui yule rafiki yako alikuja kwako kwa njia gani, kwa sababu wengine wanakuja kwa sababu ya kwao, Mardhia huyu nikiwa naye karibu nitakuwa hivi, alafu akaona hajafanikiwa yale anayoyataka, au kafanikiwa kiasi au kadhaa, anakupiga vita.
Ndio. Naam. Ndio. Naam. Ni kweli. Naam. Tayyib. Naam. Allahu akbar.
Anayekupiga vita siku zote adui wa karibu kuliko wa mbali.
Subhanallah.
Umenifahamu eh?
Ndio.
Mti unakatwa na mti mwenziwe.
Ndio.
Siku zote panga linakuwa lina mti ule, lina ile ala yake ya kukamatia, ni mti ndio unaenda kukata mti mwenziwe.
Allahu akbar. Namna. Ndio. Allahu akbar.
Umeelewa? Lakini panga peke yake ukilikamata ukikata unaweza ukaumia we mikono, lazima libandikwe mti au shoka.
Ndio. Tayyib. Au shoka.
Kwa hiyo mti unakata mti mwenzake.
Naam.
Hakadha anayekupiga vita na adui mbaya zaidi ni huyo ambaye umemkumbatia wa karibu, mko pamoja, pengine umemsaidia sana, umemsaidia ukamwona huyu ni ndugu yangu, lakini atatafuta njia za kukuharibia na kukupiga vita.
Subhanallah. Ni kweli.
Sasa Mwenyezi Mungu umuombe Mwenyezi Mungu akuweke mbali naye. Na mimi namuomba Mwenyezi Mungu kila mtu ambaye ana mtu anamuonea husda na alikuwa anamsaidia, Mwenyezi Mungu ampe maradhi yasiyokuwa na dawa yule mtu anayefanya husda.
Naam. Amin ya Rabbil alamin. Naam. Amin. Amin ya Rabbil alamin. Amin ya Rabbil alamin. Amin ya Rabbil alamin. Hivyo hivyo.
Na kama Mwenyezi Mungu ametupa vipaji kweli, na kama Mwenyezi Mungu ametujalia maradhi, tuna vitu kweli, basi Mwenyezi Mungu hili namuomba anisaidie lifanyike kwa kazi niliyoifanya.
Naam. Amin.
Mwenyezi Mungu anaijua, na harakati ninazozifanya Allah anazijua, na katika kila jambo ninalolifanya Allah analijua, na apiza kwa wale watu ambao wenye kufanya ubaya juu ya watu ambao waliwasaidia kwa sababu tu ya chuki na hasadi zao.
Amin ya Rabbil. Naam. Naam. Allah. Ni kweli.
Mwenyezi Mungu awape maradhi asiyokuwa na dawa, abanyike mkojo mtu si miezi mitatu hakojoi.
Amin ya Rabbil. Amin ya Rabbil alamin.
Mwenyezi Mungu mbane mkojo miezi mitatu, anasikia mkojo hautoki, akojoe damu, apasuke vibofu vya mkojo kwa sababu ya husda zake.
Subhanallah. Allahu akbar.
Si watu wa kuombea dua nzuri mahasidi hao.
Allah.
Watu wabaya ni watu hatari sana, wana roho mbaya na chuki bila sababu.
Hakika kabisa. Ni kweli kabisa. Subhana.
Wewe unakaa naye kwa nia nzuri, yeye anakutizama kwa jicho baya.
Hakika kabisa.
Ya Rabbi taqabbal duaana, na haki nimekwenda hija juzi, na muomba Mwenyezi Mungu kila hasidi yako anayekufanyia husda, Mungu amzibe mkojo.
Subhana. Amin. Naam. Naam. Amin ya Rabbil alamin. Mungu amzibe mkojo. Twende mapumziko kidogo, alafu tukirudi tutakuja kuendelea, lakini baadaye tukiwa ukingoni mwa kipindi chetu Kabambe na Moto Moto kutoka kwa gwiji uli mwamba Profesa Sheikh Salim Mardhia Al-Haji. Taban tumerudi tena tukiwa ukingoni. Sheikh, umezungumza kuhusiana na hawa, lakini katika durusi zilizopita ulikuwa unatuambia kuhusiana na yule mtu Karim na Laim. Watu wa namna hii wanaingia katika hii uliozungumza.
Of course yes, ni hivyo hivyo tu.
Naam. Ala.
Unafahamu eh?
Tayyib.
Ukimkirimu mtu karimu utammiliki.
Naam. Ndio.
Kuna watu hawasahau fadhila.
Naam, vipi hapo?
Kuna watu hawasahau fadhila.
Naam.
Mfanyie jambo dogo kama mdudu uchungu, wallahi hata kusahau na atalikumbuka siku zote.
Ndio. Naam. Tayyib.
Na kuna watu special tena wengi sana ni watu wa kusahau fadhila.
Ndio.
Hata umemfanyia sasa hivi, mpe roho yako wewe, hata isi bado hujampa kitu, atataka mpaka miguu.
Allahu akbar. Naam. Ndio. Allahu akbar.
Mpe na miguu, atataka mpaka ubongo.
Ndio. Subhanallah.
Mpe vyote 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 vyote, mpe mpaka akili yako mpe, bado sili ule uchizi wako atautaka.
Naam.
Yaani kuna mijitu haifadhiliki.
Mpaka una subhanallah. Ndio.
Hata umpe kitu gani bado still ataona hujamfanyia kitu chochote. Hawa ndio malaimu hawa.
Naam, naam, tayyib.
Wamejaa tele tunao. Na usimwone mtu anaswali swala tano, sijida kubwa, wafahamu, kimbelembele katika mambo ya kidini na vitu vingine, ukasema huyu labda mtu mwema.
Ndio. Ndio. Naam, tayyib.
La, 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 attaqwa hahuna.
Hakika.
Inawezekana mbeba mkokoteni kule akawa na imani kuliko huyo unayemuona mbele mbele.
Naam.
Unafahamu? Wako watu wanaingia katika dini kwa maslaha yao tu binafsi na kujikweza na kujitukuza na kujionyesha wao ndio wao na wengine wote sio.
Tayyib. Ndio. Naam.
Unanifahamu eh? Na Mtume hakufanya hivyo.
Tayyib. Allahumma salli wa sallim.
Mtume, nimeenda Makka, nimeenda Madina na watu wengi wameenda wameona maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Hakika. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Soma kitabu maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaona hakujikweza, alijidogosha.
Naam. Ni kweli.
Mtume Qur'ani imeteremshwa kwake, kila kitu kwake, yupo mtukufu kuliko kiumbe yoyote, mkuu wa manabii.
Naam.
Lakini nini alikuwa anafanya?
Naam.
Alikuwa sawa sawa na maswahaba zake, na saa nyingine akiwapa wao maswahaba, akiwapa nafasi kubwa kuliko yeye.
Allahu akbar. Tayyib. Ndio.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtu yoyote anayekwenda kwake, hata unayemuona wewe mdogo vipi, Mtume alikuwa akimtukuza na akimpa sifa nzuri.
Allahumma salli wa sallim. Naam. Ndio. Mashaallah.
Alikuwa akimtaja, mashallah, umependeza, hali yako ni nzuri, wewe ni mcha Mungu wa kweli.
Naam.
Mtume alikuwa akizungumza naye maneno mazuri, na anayoyazungumza Mtume ndio alikuweko katika moyo wake na kifua chake.
Naam. Ndio.
Hazungumzi hivyo alafu akawa na unafiki ndani, kama hawa wanafiki walojaa sasa hivi wanaojifanya sijawahi kumuona mtu mzuri duniani kama wewe Mardhia.
Tayyib. Wa sasa hivi hawa Ndio. Allah.
Wewe ni mtu ambaye wa watu, wewe ni mkarimu.
Naam.
Lugha hizi anazitumia sana.
Ndio.
Mwisho wa siku unakuja huyo huyo ndo anakubomoa kwa watu na kukusema vibaya. Sasa hawa wanafiki hawa, umenifahamu eh?
Subhanallah. Ndio. Tayyib.
Mudhabidhabina baina dhalika, la ilaha haulai wala ilaha haulai. Wanafiki hawa. Tena hawa fi darki la asfari minan nar, ndio watakaa katika daraja ya chini motoni kule.
Allah. Subhanallah.
Motoni watakwenda kuunguzwa kweli kweli na moto wa mawe.
Hawa.
Hii minafiki.
Allah akbar.
Unafahamu?
Naam.
Kuna mijitu wanasubiri uteleze tu akucheke.
Subhanallah. Tayyib.
Jambo dogo utakalofanya umekosea kidogo, kwake yeye sasa ndio skendo.
Ndio. Allah.
Mlimuona yuko wapi sasa? Nilikwambieni hana mpango wote yule.
Ndio.
Yaani wao wanasubiri wapi atateleza tuweze kumaliza.
Naam.
Sasa hawa watu hawafai hawa. Bora kuwaombea dua Mwenyezi Mungu awakaushe wafe haraka hawa.
Subhanallah. Allah akbar. Amin ya rabbal alamin.
Hatuwezi kukaa na mijitu yenye roho mbaya tukaa tunaendelea kuishi nayo, kumbe roho zao zinatamani kuona mzigo wa matatizo na kukuta katika maisha yako.
Subhanallah. Naam.
Mungu walani, namuomba Mwenyezi Mungu awape laana, na dua ya hujaji haikataliwi Siku 40 hatujatimiza siku 40 toka tutoke haji.
Amin ya rabbal. Amin ya rabbal alamin. Ni hakika siku 40.
Ya Rabbi, kila mwenye chuki na Mardhiyya, kila mwenye chuki na Watamaman, kila mwenye chuki na ndugu zangu hapa, kila mwenye chuki na wewe anayekuangalia na chuki na wewe, Mungu mpe maradhi, mzibe mkojo miezi mitatu awe hakojoi.
Bado. Amin ya Rabb. Amin ya Rabb. Amin ya Rabb. Amin ya rabbal alamin. Allahu akbar. Asante sana kwa hakika, hivyo ndivyo ambavyo tunavyomalizia kwa siku ya leo katika nondo za Sheikh Salum Mardhiyya. Basi Sheikh, kwa sasa tupe hadia na nasaha tupate kufunga kipindi.
Hadia, acha roho mbaya, acha chuki, acha hasad, acha fitna, hazitakusaidia chochote zaidi ya kukuumiza.
Tayib. Naam. Allah.
Mwenyezi Mungu atujaze kila la kheri, tuache haya.
Amin. Tuache haya kupitia nambari ya alama ya kujumlisha 255756876777 au alama ya kujumlisha 255658399919. Unaweza kuwasiliana naye gwiji nguli mwamba Profesa Alhaji kwa mwarobaini juu ya mashakil yako mbalimbali, hata ya hao mambo ya wanafiki kuweza kuweka sawa, basi nambari ndiyo hiyo hiyo. Hatuna la ziada kwa sasa. Kwa niaba ya crew nzima ya Zinjibar TV, mimi ni Saleh Albarawi, kijana wa Tamaman. Dua tuondoke Sheikh.
Allahumma inna nas'aluka mu'jibati rahmatik wa azaima maghfiratika wassalamata min kulli ithmi wal ghanimata min kulli birri wal fawza bil janna.
Amin ya Rab. Amin. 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 Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa adkhilna al jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar.
Amin. Amin. Amin ya Rab. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillah.
Allahumma salli ala Walhamdulillah rabbil alamin. Usikose kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar. Shukran. Naam.
Tuzingatie maneno haya, sijamkusudia yoyote, namkusudia kila mwenye roho mbaya.
Tayyib. Hakika. Ahsante. Shukran Sheikh. Asante Alhaji.